Becomes funny. Unajua ile like joke about, because now hata ukikamu joke about someone else, they don't take offense because wewe mwenyewe si perfect, lakini kikuwa wewe stori zako not perfect, lakini una enjoy wase wengine, watu wakawa msee ni mtiaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Cause hiyo mimi ningetaka kuona reaction ya budako tu, cause hiyo shit ilikuwa funny.
Budangu alikuwa anaisha.
Alafu kwanza ya madhako pia, kwanza hiyo story ya nini ya chama ili ni jazz, cause ni kitu najua mother anaweza do, cause mother atahaipa mother ingine, lakini do
Eh. Bado wale wanakwambia wacha ufala eh.
tumalizane kwanza ndio. Yeah.
Aya.
Kwani wewe ni mse healthy? Wewe si mse wa daso eh?
Ndapiga daso sahi bro.
Nangoja akimaliza hiyo maji ni mweke.
Na vile wase comedy manze is so powerful, so beautiful, but yeah, but people don't really, I feel like most of the people who people don't support people, like even ukiangalia hata kwa industry, kwa media, kwa wase kama hiyo Funny Truth, nobody gave a fuck about it.
And so lucrative.
Wase wanataka sarakasi. Sahii watu hushinda kuniambia, "Chipu manze, uko wapi?" Like, buda, nimetoka kufanya tour ya stand up US, unaniuliza niko wapi?
Cause wasa wanatafuta clowns, clowning.
Yeah, clowning, yeah.
Eh, jo,
Wasa mistake clowning for comedy.
For comedy.
So kuna, it's a very tricky.
ndio maana I grow. Kuna so much potential. Kama sahii wasee wana come up, watu wadogo na wanataka kuchekesha wasee stand up, but unaona msee tell story yake hivyo vile unasema, msee kuna kitu msee ana compete nayo. Unajua nikiwa Stato bro, nilikuwa naingia kwa stage. Ilienda Stato nikarealize, first of all, everything I know about stand up, it's zero.
Yeah, ni kidogo kiasi.
Nika unlearn. Juu nilikuwa nimeenda nimetengeneza script vile tulikuwa tunaandikanga ma script huko kani,
Yeah.
but nimefika nikapata, fuck, kumbe manze ase wako kwa reality different. So nikiwapigia stori zangu na madhe hawataelewa. So and then
But with time utaweza kuwapigia from perspective ya African parents.
exactly nili have kufanya hivyo, nili have kuadapt, nakumbuka the first time nilienda stage Atlanta, ilikuwa ni wanaijo wanaishi Stato, hawanijui, but nimekam, nimeland, nimefika, mi ndo the first comedian ku get on stage. Niliwapigia tu experience yangu ya vile nimekam. Before hata nianze kupiga jokes zangu, nikaona okay fine, nishapiga dakika zangu 15, that's my time. Tuliwambia, manze, mi naitwa Chipukeezy, natoka Kenya na mi ni star mbaya. So hiyo ufala mkonayo hapa, hamtaki kunipigia nduru, mwache ufala. Narudi hapa, nirudi tena kama star. Mkiniona mi ni whisky. So kurudi kuingia ndani, manze wanapiga makofi hapo. Ngambia, manze, kukuja huku Amerika ni ngumu manze. Manze singe make it. Manze nimeulizwa maswali huko kwa boda. Wanauliza, oh, ndakaa huku for how long? Nyinyi mlisema mtakaa for how long, wanadai. Unaona, juu ni reality yao.
Waliingia hapo zile za "I'm just here for 3 weeks." Mseme koko 10 years jo.
Unaona?
Anajua akitoka arudi.
Naambia manze, mi nimesema huko manze nakaa for 2 weeks, but wase wacha niwaambie ukweli, stoki hapa. Inawabamba mbaya. So nikarealize shit, kumbe hata zile jokes nilikuwa nimeunda na need kupiga hii story, it's my story, it's my experience, but wana relate.
Yeah, personal story. Yeah.
Oh, nini hiyo yako hivi kiasi, eh?
Got,
Hii mic, hii stand.
yeah.
Tutasongesha hivi hivi kiasi.
Oh, hii ni niko tight sana.
Ah, hiyo time unaongea na yeye, mic inabaki hii side sana.
Ama ni? Yeah. Oh, 'cause mi najisikia vizuri na mekigishua sijapotea.
Okay. Okay.
So but unasema ni move ndani kidogo.
Hii mic umeniambia regardless of mahali iko utanisikia.
Ndani. Hiyo as long as side una face iko hapa.
Yeah, 'cause yeah.
Because most of the time utakuwa ukiongea na yeye.
I'm on the move.
So ndio nilikuwa nataka tu kiasi.
Oh, iko at an angle. Oh, okay. Acha nicheki. Yeah. One, two, yeah, iko sawa.
Check check.
Alafu mi unajua mu adjust my time. Siachagi tu. So pia uko na hiyo freedom ya unaweza iguza
Okay.
Ya kunaweza iguzaguza ulete karibu.
guza. But niko nakusikia vipoa.
Okay.
Buda, huyu jamaa, unajua huyu jamaa, lakini nimerealize hizi vitu tutazisema kwa kamera.
Comedians. So zako ukiwa tayari.
Mwafrika alikuwa kwa meza ya Kani. Meza ilikuwa gani before comedian aende on air, ilikuwa wanampiga audition.
Hii tuiseme on camera tu.
Tuseme kama.
Yeah.
Sawa, tuko ready, eh?
Yeah.
Haya, 1 2.
Iko Nini.
Iko Nini.